Mliofunga, kila roho mliomfunga kwa jina la Yesu, hamtakaa ndani yake wala mtadumu hapa ndani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yasoma mengi kwa sababu uyapate angalau mwanzoni hapa, ili tunapoenda kule mbele unaweza ukaufuatilia huo ujumbe vizuri hata ukiwa nyumbani mwako. Sura ya 15 ya Korinto wa kwanza mstari wa 45, Biblia inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja wa roho, baadaye uja ule wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tutamaliza maandiko haya ya mwanzoni kwa kuangalia Yohana sura ya kwanza, ni Yohana 1:12. Wengi wanalifahamu hilo andiko, ni andiko ambalo linafahamika sana sana, hata kwa kichwa unaweza ukalisema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutalisoma kwa faida ya wale wengine. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya, bali kwa Mungu. Hebu ufunike macho yako sasa. Bwana Yesu, ninaomba neema yako juu ya maneno haya, ili Mungu apate kuelewa hasa makusudi yako na lile ambalo Bwana umekusudia likapate kuingia ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu ukahusika na kila mmoja wetu mahali hapa, ili Bwana maneno yako haya yakapate kutubadilisha. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Nataka niseme na wewe jambo fulani, inawezekana ikawa ni gumu kidogo, lakini litakusaidia. Ni muhimu sana kupiga hatua fulani katika mambo ya usuyo imani. Haleluya. Tusibaki tu mahali fulani kuwa ni watu tu wa kawaida kawaida, lakini tuende kwenye hatua nyingine ambayo inaweza ikafanya jambo fulani likatokea katika maisha yetu. Haleluya. Waliokuja hapa siku ya Ijumaa tulijifunza kitu fulani kuhusiana na namna ya kumfungulia Mungu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyuma niliwahi kusema na kufundisha juu ya ulimwengu wa roho ulio ndani ya mtu. Haleluya. Ndani yetu humu ndani kuna kitu ambacho kinaitwa ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana kuna roho ambazo zinaishi ndani ya mtu, ikiwa ni roho wabaya au roho wa Mungu, lakini ndani ya mtu kuna maroho. Maana yake kuna ulimwengu wa roho ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninajaribu kuyasema haya yakusaidie ili tupate mwongozo na njia iliyo sawa. Amen. Wakati mwingine kwa sababu ya ukubwa wa nafsi zetu zilivyo, Bwana Yesu asifiwe, nilikwambia kwamba nafsi yako ni kubwa kuliko mwili wako. Kwa hiyo ina vitu vingi, ina mambo mengi sana, na inaweza ikabeba vitu vingi kuliko mwili wako. Na humo ndani kuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kunaweza kukawa na vitu vingi. Biblia inasema Yesu alifundisha akasema ni nyumba inaweza ikafagiwa au inaweza ikatekwa ikakaa chini ya himaya ya mtu. Na Yesu akasema ya kwamba hauwezi kutapanya vitu ambavyo vimekamatwa na mtu mwenye nguvu kama hautamshika huyo mwenye nguvu ukamfunga. Kwamba kuna roho ambayo inaweza ikakaa ndani ya mtu, na roho huyo au roho hiyo ikamshika mateka, ikamtawala, Yesu asifiwe. Akawa hana uwezo wa kufanya yale anayotakiwa kuyafanya. Sasa mara nyingi tunapokuwa kwenye ibada, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, haturuhusu nguvu ya Mungu iingie ndani ya mioyo yetu, na hilo ndio tatizo kubwa sana tulilonalo. Tunajaribu kumjua Mungu kwa elimu, sio kwa roho. Tunajaribu kumjua Mungu tu kwa elimu, kwa ufahamu tu wa kibinadamu, lakini Mungu ni roho. Haleluya! Mungu ni roho. Kumjua kwa akili ya binadamu ni kazi ngumu sana, lakini kumjua Mungu kiroho ni jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa kwenye ibada, labda sijajua ni kwa nini na utamaduni na desturi yetu ya kidini kule tulikotoka, tumekuwa ni watu wastaarabu sana. Ustaarabu ni jambo jema sana, lakini si jambo la muhimu sana mbele za Mungu, hasa wakati wa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujizuia kutoka machozi, kujizuia kudondoka, kujizuia kulia, kujizuia katika jambo fulani haisaidii, yani si jambo jema sana mbele ya Mungu. Haleluya. Unaweza ukaa kanisani ukaona nguvu ya Mungu, ukajitahidi sana, labda ujumbe huo unakugusa, ukajitahidi sana ujumbe huo usikufanye ulie machozi, ukajizuia sana ujumbe ule, labda usifike mahali kwenye hatua fulani ya moyo wako, na wewe ukafikiri kwamba ni jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unaposikia neno la Bwana au kukaa kwenye ibada, ruhusu nguvu ya Mungu iingie ndani ya moyo wako kwa kadri iwezekanavyo. Hata yamkini kama ibada yote itaingia ndani ya moyo wako, acha iingie tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia maombi ya asubuhi na uimbaji na mahubiri na kila kitu na waimbaji, hata kama yote itaingia ndani ya moyo wako, acha iingie. Tumeweka machujo mengi, tumeweka machujo mengi sana. Tunajitahidi sana kujifanya kuwa kitu fulani wakati wa ibada, badala ya kumwacha Mungu atufanye kuwa kitu fulani katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Vile tu Mungu anaweza akatufanya ndivyo ambavyo inaweza katusaidia kuliko vile tunavyojifanya kuwa mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa leo ninataka niseme na wewe kitu fulani kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa, na utajua pia ni kitu gani ambacho kinakuzuia mahali usiweze kufika kwenye viwango vya kiroho vinavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia juzi tulizungumza kwa habari ya imani, tukaona imani ni tendo. Imani ni nini? Ni tendo. Imani sio maneno. Imani ni tendo. Haleluya. Upendo ni tendo. Upendo ni nini? Ni tendo, sio maneno. Ni tendo. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Yaani lile tendo ndilo linalopelekea ule upendo uonekane. Upendo unapimika. Upendo unapimika. Unaweza ukawa kidogo, unaweza ukawa mkubwa, unaweza ukawa mkubwa sana, unaweza ukawa kidogo sana. Upendo ni kitu kinapimika. Bwana Yesu asifiwe. Na imani inapimika pia. Imani inaweza ikawa kubwa, inaweza ikawa kidogo, inaweza ikawa kidogo sana, inaweza isiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kabisa leo ukawa na imani kwa kiwango kikubwa na kesho ukawa sifuri katika imani. Imani ni kitu ambacho unakiishi kila siku. Huwezi kusema jana nilikuwa na imani, wao ukafikiri kwamba inaweza ikakuponyoka hapa katikati, ukawa ni mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini Yesu kunatakiwa kuwa ni jambo endelevu. Yaani jana ulimwamini, leo unamwamini na kesho umwamini kwa viwango vile vile. Haleluya. Imani si kitu ambacho kinaganda tu mahali. Hapana, imani ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ambavyo jana ungeweza ukawa ulishiba na leo ukawa una njaa. Hivyo ndivyo ilivyo. Mara nyingi sisi tunaamini kama una wazo la kupata gari, eti unaamini utapata gari, na kila gari ukiangalia unaliona kama unapata.
Yaani unaangalia gari au uangalia anayeleta, unaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mahali tunakwama, kuamini kusiko sahihi. Haleluya. Ukikuta mtu anaumwa mguu na wakati wote anaamini eti mguu utapona, akili yake na roho yake na imani yake iko kwenye mguu, na mguu ni mdhaifu kuliko yeye. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna jambo la muhimu ambalo nataka nikwambie kuhusiana na habari ya ufalme wa Mungu. Ukiwa uko hai katika hali ya mwili, unapotwaliwa au unapoondoka katika hali yako ya maisha ya kimwili, usidhani ya kwamba kuna kitu kinachobadilika. Haya ni makosa makubwa. Wengi wanadhani ya kwamba baada ya kufa kuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko yoyote. Na ndio maana injili inahubiriwa hapa duniani, ili walio wake Mungu wajulikane tangu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu watahukumiwa kulingana na matendo yao walioyatenda wakiwa katika mwili. Wakiwa katika mwili, ama waliamini au hawakuamini, wakiwa katika mwili, sio katika roho. Yaani mwanadamu akiwa hapa duniani katika hali ya kimwili, hayo ndio atapeleka mashitaka mbele ya Mungu. Bwana, simama kwa miguu yako mahali ulipo na uinue mikono yako mbinguni. Hii ni saa ya kuhakikisha hicho kifungo na hiyo hali ulionayo inatoka. Kwa jina la Yesu, iliyo mbele yangu inazuia mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, mapepo yote na majini yote na mashetani yote na wachawi na waganga hawana mamlaka juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakamata kila roho na kila pepo na kila jini na kila mzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hawana mamlaka juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninapangua leo, ninapangua leo kila nguvu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Wewe giza, toka ndani ya maisha yake, toka ndani ya maisha yake. Ninataka uombe kwa kumaanisha, acha kuangalia mtu, nenda katika ulimwengu wa roho, concentrate katika ulimwengu wa roho, concentrate katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, kila nguvu mbaya, kila nguvu mbaya, hiyo pepo ya kuzimu, piga hiyo roho, piga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Iache hiyo roho itoke, iache hiyo roho. Hii ndiyo majira ya Bwana, hii ndiyo saa ya wewe kuwekwa huru. Ya. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, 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 kila aina ya giza, kila giza, kwa jina la Yesu, kila giza, kwa jina la Yesu, kila giza, achia kila maroho ya uganga, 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 choma, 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 choma kila maroho ya uganga, kila maroho ya uganga, kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, neema yako, Bwana Yesu, neema yako, Bwana Yesu, neema yako, neema yako Bwana, neema yako Bwana, uweza wako Bwana, nguvu yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kila ngome tunaibomoa, kila ngome tunaibomoa. Vunja hiyo roho, vunja roho ya giza, vunja roho ya giza, ile roho ya giza tunaipangua.
Kila roho ya giza tunaipangua, kila roho ya giza tunaipangua. Hautakaa mahali hapa, hautakaa kwenye ile tumbo. Ninavunja uwezo wako, navunja nguvu yako, navunja nguvu yako kwa jina la Yesu. Ninapeleka moto, peleka moto, naipangua. Vunja kila roho iliyomfunga, vunja kila roho iliyomfunga, kila aina maagano, kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila maagano, na choma hayo maagano, choma hayo maagano, choma hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Omba, omba, nataka kila mmoja aombe, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu, chomoka, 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 achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka ile maroho, chomoka kwa jina la Yesu, maroho ya samaki, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka kila nguvu za giza, kila maroho ya giza tunabomoa, tunaharibu uwezo wao, kila mmoja aombe. Lazima utoke, lazima utoke leo, lazima utoke leo, lazima utoke leo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninaifungua nafsi kwa jina la Yesu, ninaifungua nafsi kwa jina la Yesu, ninaifungua nafsi. Yale maroho yanayokuolewa, yale mapepo ya kutokuolewa, kila roho iliyofunga maisha yako, kila roho ya giza, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Omba, omba, maanisha, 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 maanisha kwa jina la Yesu, maanisha, maanisha ile giza likaondoke, ile giza likaondoke, wote walioingia, wote walioingia kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kupitia mume wako, kila maroho yaliyoingia kwenye familia, maroho yaliyoingia kwenye mji, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto hiyo roho, choma moto hiyo roho, choma moto hiyo roho, choma moto hiyo roho kwa jina la Yesu. Kila milango ya giza, kila aina ya milango ya giza, kila milango ya giza kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninabomoa nguvu ya adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila maroho yanayeshindana naye, wale wanayepigana naye katika ulimwengu wa roho, wote mnayepigana naye, toka, toka kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, toka roho ya kutofanikiwa, kukosa fedha, ninavunja hiyo roho, navunja hiyo roho, kila vita, kila vita kwa Yesu mwana wa Mungu, kila mashitaka ya adui juu ya nafsi, kila mashitaka ya adui juu ya nafsi ninabomoa. Ninaomba kwa ajili ya watoto wake, ninaomba kwa ajili ya watoto wake, ninaomba kwa ajili yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Weza Bwana, weza Bwana. Maanisha, shughulika na hao watu, shughulika na hao watu kwa jina la Yesu, shughulika na hao watu, shughulika na hao watu. Kamata huyo nyoka, kamata huyo nyoka, kamata huyo nyoka, kamata huyo nyoka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, kamata huyo nyoka, huyo nyoka ninakamata, kamata huyo nyoka, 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 chomoka ndani ya tumbo kwa jina la Yesu. Nakuwashia moto, nakuwashia moto, nakuwashia moto, bomoa ufalme, kanyaga hiyo mamlaka yao, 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 kanyaga, kanyaga, kanyaga nyota za watu zilizoshikwa kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninabomoa, ninakata hizo nguvu, ninapiga mamlaka yao katika ulimwengu wa roho. Ndiyo Bwana Yesu, ndio, ndiyo Bwana Yesu, ndio. Ni uweza wako Bwana, ni neema yako, ni uweza wako Bwana, ni neema yako, ni uweza wako. Nafukia hilo kaburi, hilo kaburi hata si kwa mtu, hilo kaburi hata si kwa mtu. Kila maroho ya malipizi wanayemtafuta, wanayemtafuta, wanayemtafuta leo kama sema ninachoma, piga kelele, sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, kila mamlaka ya giza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, haina mamlaka, haina uwezo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila mamlaka ya giza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, haina mamlaka, haina uwezo.
Kwa jina la Yesu ninafunga leo kila mapepo, kila majini na kila uchawi kwa jina la Yesu ninaharibu kila tawala za giza, kila tawala za giza,
Kwa jina la Yesu, ninafunga leo kila mapepo, kila majini na kila uchawi. Kwa jina la Yesu, ninaharibu kila tawala za giza, kila tawala za
Ndio, ndio Bwana. Ndio Bwana Yesu, ndio. Ndio Bwana Yesu, ndio. Ndio Bwana Yesu, ndio. Huyu mama, kila roho iliyofunga, kila roho mliyomfunga kwa jina la Yesu, hamtakaa ndani yake wala mtadumu hapa ndani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utaachia inausi leo. Leo ndio siku yako ya kutoka. Leo ndio siku yako ya kutoka. Leo ndio siku yako ya kutoka leo. Leo ndio siku yako ya kutoka. Kwenye hili gereza ninakutoa. Kwenye hiyo ngome ninakutoa. Ninakutoa kwenye hiyo ngome, ninakutoa. Kila roho za balaa, roho za mikosi, roho za kisirani, kwa jina la Yesu, wale wote wanaoshindana na wewe hautakuwa mkia, utakuwa kichwa juu yao. Kwa jina Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila maroho yanayopigana naye katika ulimwengu wa roho, kamata kwa jina la Yesu, kamata huyo mwanaume, kamata mwanaume, kamata ule uteka waliomteka. Ninavunja kila uchawi wao, kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, ninauharibu leo, ninauteketeza kwa moto, ninauteketeza kwa moto. Kata hiyo minyororo, ninabomoa hizo ngome, roho ya kutokubalika, kila aina ya balaa, kila aina ya mikosi naikataa, roho za dini nakataa, roho ya dini nakataa, roho ya dini nakataa, roho ya dini nakataa, roho ya dini nakataa, kila aina ya majini yanayotumwa ndani ya mtu, yaliyotumwa ndani ya mama huyo, kwa jina la Yesu ninayachoma leo, nayachoma leo. Lazima uachilie uzao wa tumbo lake. Achia uzao wa tumbo ili, achia, achia, achia uzao wa tumbo ili, achia, achia. Leo naama, leo naama. Wewe pepo unayetembea unayenguruma unda, hautakaa mahali hapa, hautakaa kwa jina la Yesu, hautakaa. Ndio Bwana. Mna shida gani hapo? Sema, mna shida gani? Nyie mnataka nini hapa? Sema. Sema mnataka nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Nini unatafuta hapa? Tamka. Tamka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana Yesu, ndio. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako mbinguni tena. Piga kelele, sema Bwana Yesu. Kila mwanadamu aliyelaani maisha yangu na kila roho ya giza iliyolaani maisha yangu, leo ninakataa, ninakataa, ninakataa kila laana, kila maneno ya laana yaliyotamkwa kwenye maisha yangu, ninayakataa, nayafuta kwa jina la Yesu.
Kila mwanadamu aliyelaani maisha yangu na kila roho ya giza iliyolaani maisha yangu,
Ninayakataa, ninayafuta kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Asante Bwana, asante Mungu mwenye neema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ile roho ya kushindwa, ile roho ya unyonge leo inaondoka, leo inaondoka. Kuna watu ambao maisha yao yalikuwa mbele, sasa yanarudi nyuma. Hiyo sio kanuni ya kibiblia wala sio kanuni ya Mungu. Hautakiwi urudi nyuma, unaenda mbele. Watoto wako watarithi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga kelele, sema Bwana Yesu, roho ya kurudi nyuma katika maisha, katika mafanikio, ninaikataa leo. Wale wote waliokamata nyota yangu, walioteka nyota yangu, kwa jina la Yesu wakaiachie leo, wakaiachie leo, wakaiachie leo kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Kila vita inayopiganwa katika maisha yako, iwe ni mchana usiku.
Ni mchana iwe ni usiku, ninaona kaburi mahali kama lilichimbwa kwa ajili ya mtu ambao walitaka wamzike, na wewe umepata ndoto ya mauti. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninashughulika na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila anayesumbuliwa na roho za mauti, unasikia roho za mauti iwe kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye familia, kila mahali ulipo roho ya mauti, kila mahali ilipo roho ya mauti, kila mahali ilipo roho ya mauti, lazima ikuachie, ni lazima ikuachie, ni lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Haya, mumwachie, haya, mumwachie, mwachieni, mwachieni. Mnataka nini hapa? Unataka nini?